Jambo ndugu mtazamaji wa chaîne yetu Afya ni Utajiri, nasema Mungu akubariki kwa kuendelea kutufuatilia kupitia chaîne yetu. Unapoendelea kutufuata, utagundua namna afya yetu yani santé yetu inapata magonjwa mbalimbali ndani ya mazingira tunayoishi. Vile vile utagundua vyanzo ya magonjwa mbalimbali tunapata, vyanzo, les causes, pourquoi tunapata ile magonjwa na zinatokana na vitu gani, utagundua kupitia chaîne yetu unapoendelea kutufuatilia. Vile vile utajua sasa njia halisi na nzuri ya kuweza kujitibu, kujitunza. Quels sont les produits, dawa gani unapaswa tumia, tiba gani ya maana na nzuri kwa afya yetu unapaswa tusaidia wakati tumegonjwa n'importe quelle maladie, ikuwe ni maladie chronique, ikuwe ni magonjwa yenye iko nguvu, zile zenye zinatubebaka sijue mbali sijue wapi. Kupitia chaîne yetu utagundua namna gani ya kuweza kujitunza tena kwa njia halisi tena ya maana zaidi. Hasa ndani ya video hii nataka nikupatie information kuhusu entreprise, yani kampuni yenye iko hapa mjini Goma, hapa kwetu Goma, kutokea India ende kule kwenye batu bote wanaendaka. Wakati umepata magonjwa yenye iko nguvu sana, mgonjwa wako sijui baba mama amepata magonjwa ile ya nguvu, anapita kwa mapito mbalimbali, wanamwambia finalement après constat zetu unapaswa enda Inde. Kule Inde njo kwenye hii kampuni mimi nakupatia, mimi nataka kupartager hapa inatokea. Kampuni yenyewe inaitwa N.N.Nutrition and Market, ile ni anglais. Kwa Kifaransa ni kusema Nature Nutrition et le Marché, ndio signification ya ile kampuni. Wala kwa Swahili tunaweza sema malisho ya kiasili na biashara. Wakati unasikia malisho ya kiasili, unasikia mulo ya asili, chakula ya nature, hapana engrais chimique, chakula yenye iko naturel, maana mulo ya asili na biashara ndio signification ya hii kampuni N.N and Market. Lakini mulo ya asili ni kitu gani? Tunaisemaka mkinywa. Niko na mfano mama yangu ambaye ninampendelea zaidi hapa aliweza kutuletea mfano ya chakula ya asili, mfano ya mzuri ya kuiga. Alileta ugali ambayo kwetu lugha yangu ya mama wanaita kifukama. Yeye huyo anaionyesha pale. Ile ni kitu ya maana sana, ile ndio mulo, ile ni mfano ya mulo ya asili, mulo ya asili ambayo iko na mafaa kwa afya yetu. Hii afya yetu iko na maana, iko na besoin ya mulo kama na ile kusudi kuwe na proteine, kuwe na nguvu na upate kukuwa na maimmunité, basoda ba nguvu. Sasa ndugu mtazamaji na mpendelevu wa chaîne yetu, usine ya kampuni inatengeneza dawa na ile chakula ya asili de façon que zile dawa wakati unazitumia zinaattaquer directement ku cellule, zinatunza. Ni dawa zenye ziko naturel, tofauti na zingine zenye zinaweza kuwa chimique. Donc ni dawa zenye zinabeba mara moya, zinajengwa na chakula ile ya naturel, na ndio maana dawa zinakuwa na nguvu na efficacité ya nguvu. Sasa N.N Market inatunza na dawa za aina zile, njo zile tunafataka Inde, unasikia amekutuma Inde, amekutuma ende sijui wapi, zile ndio dawa kampuni N.N Market inatunza nayo. Merci beaucoup. Mi mwenyewe niko naongea mahali hapa, uniite Bahati Justin, ili uendelee kupata mavideo zetu unapotaka kutufata kwa urahisi uzipate. Usikose kujiabonner, ulike, usikose kupartager kwa watu wengine, ndugu na marafiki, ili nao waendelee kupata mavideo zetu kwa urahisi. Upartager magroupe, uaimer na ulike, unaweza commenter hapa chini, kuko fasi unaandika commenter, unaweza cliquer pale, una commenter, unaandika kama umeona namna gani ama video umesikia namna gani, ili itatusaidia pia sisi wenye tuko nafanya kazi na wewe vile vile. Wakati unataka kupata video utazipata mbio mbio. Dès que tunatia video ku chaîne directement unaipata, hautaitafuta tena, itakuwa imefika déjà. Dès que unajiconnecter unaipata. Kampuni ya N.N Market iliundwa mnamo mwaka wa 2020, yani 2020, naye Dr. Ted.
Huyu amefanya maréalisation, amefanya utafiti mwingi sana kwa ajili ya afya ya mtu, yani santé ya mtu, santé humaine, na ameleta solution za mingi kwenye dunia nzima tangu alianza kufanya marecherches mbalimbali ambazo zimesaidia watu wengi kwenye dunia, hasa na hapa kwetu Afrika. Mwaka ya kufata, wakati Dr. Tede aliona India kwabo dawa za kampuni zinafurahiwa sana na population, peuple ikafurahi sana sababu zilikuwa ni dawa za baliona ni dawa za nguvu sana za kutunza kabisa na mtu anapona bila shida. Walifurahia sana dawa za kampuni yake, akafikiri kudévelopper kampuni, akafikiri kwamba kampuni isiishie tu India. Ndipo mwaka ya kufata akapeleka kampuni Marekani, yani Amerika. Alipofika Amerika akakutanana na mwingine chercheur mkubwa ambaye anaitwa Anil Kumar. Ndio walichanga mawazo pamoja, bakadévelopper ile kitu, ile kampuni mu Amerika, na kwa kweli bakajiepanouir mu Amerika kupitia efficacité ya dawa zao, dawa za kampuni, na kila mtu kabisa wakajikuta entreprise, kampuni inasonga mbele bila shida. Ndipo miaka za kufata walifikiria sasa vision ya kusema basaidie dunia nzima, yani tous les continents y compris l'Afrique. Ndipo miaka ya kufata walifikiri kwamba ni lazima kampuni ifike kwetu kwa Afrika, na kwa kuingia kwa Afrika ikaingilia kwa nchi inaitwa Kamerun, njo kwenye kampuni NN and Market iliingilia kwa mara ya kwanza. Ilipofika Kamerun bakadévelopper kampuni, batu bakapata msaada, magonjwa mingi zikapona, wakaendelea kutunza batu. Kweli kampuni ikafurahiwa sana na population parce que peuple ama le patient njo benye banaachaka kampuni ama société yenye inahusika na afya, yani kituo cha afya, population ndio inaachaka, témoignage zake ndio zinaachaka kampuni inajidévelopper, inaendelea. Après Kamerun bakaingia Mali, Mali bakaingia mainchi mbalimbali, bakafika Burundi, bakafika Rwanda, bakafika Chad, bakafika vile vile Uganda. Na njo vile sasa bakaona kama vitu vimeenda mzuri, kazi inaenda mzuri, lazima basaidie batu mingi kudunia, batu yote. Njo kwa l'année passée mu 2024 kampuni ikafika hapa kwetu ku RDC na ilikuwa inapitia Bukavu, njo kwenye ilianzia mwezi ya 12 ya l'année passée, décembre 2024, kampuni ikafika hapa kwetu Goma. Ni kusema kampuni NN and Market iko hapa Goma depuis l'année passée, décembre 2024. Na vile vile hapa acha nikwambie kama depuis ile wakati mpaka sai batu mingi balisha saidiwa sana sana sana. Wakati ninaposema hivi, wewe mwenyewe uko unatembea uko mzima, unasikia nguvu ziko, hautaelewa ninachokiongea, lakini batu, mtu ambaye ni mgonjwa zaidi sana, wale ambao wanagonjwa ile magonjwa inawatia hata mu désespoir de façon que iko déjà munjia ya kupanga kwanza sikia mahabari kama ifo aende kujitunzishia kule, sijui aende Makigali, sijui aende wapi. Ule mtu ana haja ya kitu kimoja tu, afya yake iboreke, afya yake isimame tena. Anaposikiliza hata uliza mara pili, na ndiyo itakuwa njia yake ya kwenda kupata uponyaji. Kupitia hii kampuni NN Market, batu mingi depuis décembre l'année passée mpaka sasa niko naongea bamepata msaada sana. Nasema kampuni imesaidia watu wengi sana, sababu kampuni lengo iko na lengo kubwa sana, na lengo, yani shabaha ya kampuni ni kusaidia watu, kusaidia weye na mie njia mbili, njia ya afya. Kwanza kabisa ni njia ya afya, inakutunza afya yako inakuwa mzuri, hata kama ulikuwa unagonjwa, ulikuwa na ulegevu. Nilisema kama utasikia mvideo, utasikia magonjwa tunapataka ndani ya mazingira yetu inatokana na nini. Pengine haujue unagonjwaka kichwa juu ya nini.
Ujue unaweza gonjwa diabète na kukamata juu ya nini, sijue tension inakuwa inapanda juu ya nini, estomac haiponake haujue juu ya nini, lakini mu video nilisema utajua. Ndio maana nimesema kwamba kampuni N.N Market iko na shabaha ya kusaidia mtu mude seme mude objectif, inasaidia mtu muafya. Wakati ukisha kuwa en bonne santé kabisa, santé yako inakuwa mzuri, kampuni inakufundisha namna jinsi ya kupata pesa vile vile ya kupata maisha. Lakini kampuni inahesabia kama na ni kweli, hauwezi fanya chochote, hauwezi tafuta maisha na hauna santé ya mzuri. Ndio kwa maana inajifocaliser kupea kwanza ya santé yako, santé yako na yangu. Ndipo sasa ukishakuwa na santé ya mzuri, utafunzwa namna jinsi ya kupata pesa. Okay, merci. Tunataka anza na santé, yani afya. Acha nikwambie kwamba kampuni N.N and Market iko na produit plus de 77 bio naturel. Bio naturel, c'est-à-dire ni produit nilisema zaidi zinatengenezewa na chakula, vyakula vya asili, chakula yenye iko naturel. Nilijifasiria kule mbele, iko na plus de 77 produits bio naturel. Sasa wakati watafiti wakuu wa shirika kubwa ambayo naangalia afya ulimwenguni ambayo inaitwa kwa Kifaransa OMS, kuna watafiti wakuu, les grands chercheurs, wakati walifanya utafiti wakagundua kwamba ndani ya mwili yetu tuko na aina tatu ya magonjwa, trois catégories de maladies. Kuko ile magonjwa wanaita maladie chronique. Maladie chronique njo ile magonjwa yenye, kwa mfano cancer, ni magonjwa yenye donc mgonjwa iko ku niveau yenye anajua kama haizi pona tena. Diabète, donc njo aina ya mamaladies chronique. Kuko catégorie ingine ya pili wanaita maladie rebelle. Ile maladie rebelle, unajua rebelle ni mtu mwenye anajivichaka, unaweza peut-être kumtafuta msituni na unamkosa. Ndio maana wanaita ile maladie rebelle. Ni maladie ya yeye, ni magonjwa ya aina gani? Ni magonjwa ile unaendaka kwa hospital, banakuwa wanakupima, wewe uko na lumwa, unalala mubaya, unashinda mubaya, vraiment unajisentir mal à l'aise. Mais wakati unafika mbele ya docteur, unafika pita kwa vipimo mbalimbali, wanakuambia hawapate magonjwa. Ile ndio wanaitaka maladie rebelle. Kuko maladie aina ya tatu wanaita maladie obèse. Ile maladie obèse, déjà unasentir que muko kitu wanaita obésité. Njo ile mamaladies tunagonjwa kupitia machakula mbalimbali tunakula. Unakutana mtu kupitia machakula tu ananenepa, anavimba, anakuwa saki puliza. Unaona saa vile kwa bonne santé, kumbe iko na obésité, na mule obésité inamcréer mu santé yake magonjwa mbalimbali ya mubaya yenye inaweza mu donc ni magonjwa ambayo yenye anaonekana kuwa mzima, lakini ni mgonjwa tena wa hatari. Wakati wataalamu walifanya utafiti wakutana kama njo aina tatu zile za magonjwa zenye tunapataka mwili yetu. Shie hatujue ile maaina, mais le chercheur walifanya recherche wakakutana tuko na aina tatu: maladie chronique, maladie obèse, maladie rebelle. Ile magonjwa yote njo madawa ya hii kampuni inatibu, inatunza, sababu inatunza directement mpaka ku cellule, yani kuchembechembe za maisha, za afya yetu, za santé yetu, chembe chembe, les cellules. Unaona kama cellule njo noyau ya mtu, njo noyau ya mtu. Sasa dawa juu ziko bio naturel, zinagusa directement, zinatunza à partir ya cellule, yani chembe chembe ya mwili. Sasa tunataka ona magonjwa ambayo inakumba afya yetu, wakati mwingine tunaipata namna gani? Namna gani tunapata hii magonjwa inaendeka na tusumbua? Nilisema mbele kama magonjwa tunaipata ndani toujours ndani ya environnement yenyewe tunaishi. Hawezi ipata mahali pengine, pale pale mwa environnement kwenye unaishi, ndio vile nisema. Sasa tunaipataka munjia za aina namna gani? Ayetu tunapataka magonjwa. Bana kwambia uko natembea gisi niko naongea tu hapa na mimi aseme niko mgonjwa.
Ile magonjwa mimi nagonjwa na niko naongea ni magonjwa nayo gani? Sasa hapa tunataka jifunza, tunataka onesha magonjwa inakuya muaina ngapi, na après toujours recherche za badaktari wakuu wenyewe wanasimamia hii kampuni yetu, kampuni N.N and Market, balikutana kama wakakuta kama magonjwa zenye zinatupataka zinakuya munjia ine, zinakuya mushema ine, njia ine. Kama ulikuwa haujue, ujue kama magonjwa tunapataka juu ziko mbalimbali, zinakuya munjia ine. Njia ya kwanza wanaita kwa Kifaransa kama tunaweza pata magonjwa munjia yenyewe naitwa stress oxidatif. Ni ile wakati, ni njia yenyewe tunapata mo magonjwa ya kutokana na harufu swate yenyewe unavuta fasi kwenye mazingira kwenye unaishi, muodere ya mubaya, unapita fasi kwenye sa vile gari ilibeba uchafu, sa vile hapo mjini Goma gari inaweza pita inabeba uchafu, unasikia odere ndo ya bonde, harufu inapiga, kila mtu anasikia kasa ile gari inapita, ile inaweza ile harufu unaonaka wakati inapita, hawezi résister kwa ile harufu, unasikia directement imepike, inasumbua sana. Mwa ile njia tunaweza pata magonjwa. Mwa ile stress oxidatif, mtu anaweza kuwa anavuta sigareti, kuwavuta sigara, mtu mwenye anavuta sigareti ile unajua mtu sana mvuta sigara anakokotaka hivi, anakokota kisha anarudisha. Watafiti wanakuambia kama yeye sana kokota hivi, anakokota 100% ya sigareti ya moshi ya magonjwa sana, rudisha, anarudishaka 75% na bakia na 25%. We mwenye uko pembeni yake wenjo unakamata ile 75% paske weye hautarudisha. Na kwa ile mkuvuta sigara, mwavuta sigara kuko mwenye wanaitaka fumeur actif na fumeur passif. Fumeur actif yeye anapataka 25% njo ule wa kuvuta. We passif wewe ndio unaenda pata 75%. Njo vile recherche inaonekana. Sasa entre passif na actif, mwenye anavuta sigareti ni nani zaidi na mwenye anaweza gonjwa zaidi ni nani? Unakutana ni passif. Ndio maana unakutanaka mama munyumba yeye avutake, baba anavutaka, me mama anakuwa na gonjwa en conséquence ya ile moshi wala ile sigareti, me papa iko yake mzuri parce que yeye ndio anavutaka sigareti ya mingi kushinda le fumeur actif. Vile vile mwa ile pe ya stress oxydatif tunaweza pata magonjwa kunjia ya maappareil électromagnétique tunatumikisha sa vile téléphone, a mixeur, radio, télévision, antenne parabolique, tunakamata ziko za mingi sana zile maappareil électromagnétique, appareil électrique, congélateur. Mule tunaweza pata mamagonjwa msansi gani? Ile inakuwa wakati unaongea ku telefone, kuko mafrequence zenye zinakulia na mtu mwenye uko naongea naye, zenye zina occasionner ile connexion kusudi muongee na mtu. Zile mafrequence zina émettre ma effet nocif zenye ziko dangereux, zinaenda attaquer maglobule bale basoda ba mwili yetu, de façon que wakati uko naongea uko connecté déjà, ina affaiblir nguvu zenye uko nazo, energie même inakuwa iko na kuisha. Alors ile sens ya vile au fur et à mesure tunatia zile maappareil zinaweza kuna tuaffaiblir vile tunakuwa na magonjwa mbalimbali zenye tunaita zinatoka munjia ya ile stress oxydatif. Unaweza kuwa hata impuissant, ma faiblesse sexuelle, unakutana unagonjwa magonjwa zenye unakuwa na ma stress, unakutana magonjwa mbalimbali, ma tension, ma hypertension, ma hypotension, unakutana zinatokana na nini? Ma effet nocif ziko zinaingia mule na ile pa ya stress oxydatif. Muko magonjwa mingi tunapataka za mingi sana, za mingi sana kabisa. Kuna kuwa pe ya pili, nisema tunapata magonjwa munjia ine. Pe ya pili inaitwa inflammation. Inflammation ni wakati unakutana kwa mfano mustiki, unalala imbu inakupike, Inakuluma saa inakupike, inakuvexer ndani virisi, inakuvexer ndani virisi, na ile virisi inaleta inakuingiza ikisha kuingia inakuwa déjà anomalie, inakuwa magonjwa kwako. Tukamate na mfano ya nyuki. Nyuki na kuluma vile vile, saa yenyewe na kuluma unatoshaka, kuna vimba, kisha kuna kia ishiriria ile sumu yenyewe ilibakia pale, hata kama imeshiria vile, inaacha mule shida kubwa sana yenyewe inaweza kuwa problem. Mwa ile njia tunaweza pata magonjwa, ile magonjwa tunapata mwa ile njia sasa ni ma inflammation. Kunjia kwa ile njia ya inflammation magonjwa tena inaweza patikana nasema kungamba ya wamama, kwa mfano mu planning familial, kupanga uzazi, unakutana unakamata ile uzazi ile nani shindano ya tuwaza par exemple, lakini sasa inabakia mule na bloqué huko maconséquences mingi. Je pense que wamama hamtanipinga huko, mama unanifata hautanipinga. Après wakati utaitosha, kunakuwa maconséquences mbalimbali zenye ulishapitia wale ulishaziona kwa mtu mwingine. Inaweza kuwa shida, unakuwa unaanza pata marègles douloureuses, cycle yako inakuwa perturbée. Des fois wengine wanakosa na uzazi inakosekana parce que il y a des fois même ile planning, ile shindano inaweza potelea mule, ikishapotelea mule mwisho inaishia pale, na waza mnapataka ile nani ile yote. Alors magonjwa yenye tatokana na ile kitu yenye ile nani ile planning familial, ile ni mainflammation. Kwa ile njia tunapata magonjwa na maconséquences mbalimbali. Njia ya tatu ambayo tunapata ndani magonjwa ni njia inaitwa infection microbienne. Infection microbienne la directement unasikia kama ni njia ya microbe na kuambukia. Pale tutakamata mfano ya wamama, zile mabande mnatumikisha wakati mko mcycle yenu, maCotex unatumikisha za aina gani? Alafu kama unatumikisha za mubaya zenye haziko za mzuri, zinaweza kuletea ma infection, zinaweza kuletea ma règles douloureuses, zinaweza kuletea mambo mbalimbali na magonjwa inaweza kaingilia pale pale. Kwa infection microbienne ndio pia tunaweza pata magonjwa kupitia tendo la ndoa. We mama, we baba, unakutanana na mtu ambaye iko na mainfection, iko na magonjwa, iko na virusi mbalimbali, iko na virusi fulani, automatiquement unakuwa anomalie, unakuwa contaminé. Na wakati unakuwa contaminé, kama uko mke unampelekea mwenzi wako, na vile inakuwa propagé facilement. Ni ile ni njia tunaita infection microbienne. Vile vile kwa ile njia ya infection microbienne, kungambo tena ya wamama, fasi ya kufanya choo kubwa ama choo ndogo, vile vile pale nako unaweza kamata pale mamagonjwa, unaweza kuwa contaminé à partir ya ile njia. Na wakati unakuwa contaminé, unatoa na magonjwa épidémie fulani ama virusi fulani pale, sijui ulienda kutoilette fulani, sijui ulienda wapi ukafanya choo ndogo pale, situ wa mama unakutana amashutama vile mara mwana kamata ile virusi ilibakia pale ama ile magonjwa yenye iko inaweza mcontaminer facilement ile njia. Ile ni njia tunaita ni toujours mwa ile njia ya infection microbienne. Pale utagonjwa na unakia jikuta pengine utakuwa unajiuliza magonjwa nilipataka namna gani? Huko yako mzima, uko fidèle au haongea yako mituruturu, na unakia jikuta uko na ma infection za nguvu zenye zitaacha peut-être na kesho na kesho yake na uzazi inapotea. Ile ni njia tunaita infection microbienne. Ile njia pia tunaweza pata magonjwa mbalimbali. Njia ya nne ambamo tunaweza pata magonjwa inaitwa carence nutritionnelle. Carence nutritionnelle, machakula tunakula, chakula tunakula, tunatumia chakula gani? Kupitia chakula tunakula, chakula zenye zinalimiwa na maengrais chimiques, zile machakula hazituletee afya, hazituletee kusia kujenga afya yetu, hazikuye kujenga, hazina ile vitamini yote inahitajika kwa chakula ili tusaidie, haiko ndani.
Ile protéine yote, ile énergie, sio kila kitu inahitajika kwa chakula. Wakati tunatumia chakula ya maengrais chimique, hatuingize chochote, lakini au fur et à mesure ile chakula yenyewe inajengewa ama inalimiwa, inakomashiwa na maengrais chimique, inatuletea magonjwa za hatari hatari. Pia kwa ile njia ya carence nutritionnelle tunaenda ona chakula yenye iko frigorifié. Ile chakula yenye iko frigorifié pia inaweza leta conséquence ku santé yetu. Ile ni musens mwa ile point ya carence nutritionnelle. Tunaenda kamata mfano ya kwanga. Sijui kama unajua kwanga. Kwanga mingi tunaijua Waswahili, tunaitumia hapa kwetu nafasi nyingine. Kwanga inapaswa fungwa na mayani, inapaswa fungiwa na mayani, lakini hapa kwenye mwingine yetu zaidi sana unakutana kwange nafungwa na caoutchouc sachet. Matière yenyewe inajenga sachet ni petroli. Wakati mwingine mimi naona kina mama wengine anakamata ile sachet anaifunika kuchungu, ndio anatokotesha. Wakati anatia kuchungu, sijui chungu ya mihindi, sijui chungu ya chakula yoyote, anatia pale, chungu inatokota inatokota na sachet iko yulu. Ile sachet inajengewa na matière banaita pétrole, iko na problème ile inaweza leta shida ku santé yetu. Wewe unaenda unakula ile chakula, unasema umekula chakula pale, haukule chakula yenyewe inaweza jenga mwili yako. Ni mwa ile toujours mwa ile njia ya carence nutritionnelle. Kesho na kesho yake itadégager magonjwa mbalimbali kwa mwili yetu. Ile itatokana na ile chakula tulikuwa tunatumia. Chakula ulikula uiangalie, yenye uko nakula uiangalie, sababu uzima yetu inaingilia hapa kwenye mdomo yetu, na kitu tunaingiza kwa mdomo yetu ni chakula, si kingine. Maji, kila kitu tunatumia ile tunaitumia kusudi iende jenga mwili yetu. Lakini sasa tukitumia chakula isiyoweza kujenga mwili yetu, tutakuwa tunaharibu mwili yetu na tutakuwa na conséquence hapa mbele. Unakutana mtu amekuwa mwaje yenye haiko ya yudo, lakini ameanza gonjwa magonjwa zile tuita maladie chronique, magonjwa za hatari hatari. Kitu alikuwa hayakuwa mwa ile âge, inatokana na carence nutritionnelle. Ni mwa ile aina ine ndio tunapata magonjwa mbalimbali. Nilikwambia kama ili uendelee kufata video zetu zipate kwa urahisi, usikose kujiabonner, kulike na kupartager mu magroupe mbalimbali, amis connaissance, unapartager video. Na nikakwambia kama kupitia hii chaîne yetu Afya ni Utajiri utagundua mambo mengi inayoelekea afya yetu na tatizo mbalimbali zinatupata, vyanzo mbalimbali. Lakini zaidi sana nilikwambia utajua njia sahihi ya kujitibu, njia sahihi ya kupata madawa, ya kupata dawa ya kutunza afya yako kiukweli. Mwa ile ile carence nutritionnelle, tukamate mfano ya bunga tunatumia mara mingi, bunga ya kusonga ugali. Ile bunga je, unaipata ae? Unaenda kumule? Kama unaenda kumule, unasikiaka kumule wanakwambia mtwangio iliisha, banaenda nunua mtwangio ingine. Mtwangio ni chuma. Ile mtwangio wakati inaisha, ni kusema inaendaka iko naishia mubunga wakati wako nasaga, kunakuwa upartie mdogo mdogo uko unaenda unaanguka pole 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 pole, wenye hawezi ona, hawezi udeviner ase ujue ukasépare mubunga iko nguvu ni bunga mwingine. Lakini wakati yenye tunaendelea kutumia ile bunga, ile bugali, au fur et à mesure, kesho ndio tadévelopper macancer mbalimbali mwili yetu. Alors unakutana hautaelewa, ndio unaanza sema oh, cancer ilikuwa héréditaire, sio ilikuwa eh. Hapana, héréditaire namna gani? Inatokana na chakula tulikuwa tunakula. Ndugu mtazamaji, hii yote mimi nafasiria njo njia tunapata ndani magonjwa, na hii yote nakuwa shida, ha? Shida kwa santé yetu. Na ukaangalia mwazile njia ine mimi na citer, hakuna mwenye anaweza kuwa iko pembeni mwenye atasema haiko mgonjwa. Kama haupatikane mu stress oxydatif, Utapatikana mu inflammation, utapatikana munjia ya infection microbienne wala mu carence nutritionnelle. Donc si wote tuko concerné juu tunaishi mwa ile ile mazingira moya, unaona. Alors hapa hizi zote ni magonjwa zenye tuko natembea nazo, maappareil tuko nazo. Nani mwenye ana telefone saa yote? Kila mtu iko na telefone. Tumesha énumérer combien de fois ma appareil électromagnétique ziko na maconséquences mingi kumwili yetu, ijapokuwa tunazitumia juu, bila kuzitumia kumoda yenye tuko nayo hakuna kisi tutaishi. Lakini sasa hii yote ni magonjwa tumepata na hakuna kisi tuiéchapper. Alors inalomba sasa tutafute solution yenye tatusaidia kwa zile magonjwa, sababu hakuna gisi tutaziepuka. Sasa solution ni nini? Ya kwanza nataka tuone kwanza OMS, shirika kubwa duniani ya afya, inaleta solution gani? Kungambo ya solution remède ya hii maproblème inasema nini? OMS après marecherche zake inasema hivi comme solution, inatuagiza na weye na mie kama par jour mutu anapaswa consommer au moins 5 types de fruits frais et entiers. Anapaswa consommer pia 5 types de légumes frais et entiers. Frais, c'est-à-dire zenye zingali zinakatiwa, zile fruits zenye zingali zinakatiwa. Kama ni hembe ikuwe nimekatiwa kumuti ile ile wakati yenye iko frais, fruit yenye iko frais wala légume iko frais, maana ni ile yenye banahesabia haiyapitisha 8 heures. Donc avant 8 heures ninatoshwa, ninatoka mshamba, avant 8 heures banakata ile fruit ukuwe numeitumia ile njo frais. Entier, c'est-à-dire kama ni fruit yenye unakula uikule yote, mayani excusez, mayani uitafune, mnofu na mbegu. Kama ni hembe, kula mayani, majani yake ile ile mayani yenye tunatoshaka uipekenye yote, njo entier. Mbegu itafune, ukule na ile mnofu. Kama ni avocat, ukule mbegu, ukule ile mnofu na ile mayani tunatupaka. Pourquoi banasema vile? Lakini ukaangalia itakuwa ni nguvu kwetu kuiweza. Lakini pourquoi banasema vile comme solution? Tukamate mfano ya avocat. Avocat banakwambia ile mbegu yake, ile mnofu, ile liani kwanza tunatoshaka tunatia pembeni. Ile mayani unamenya avocat unatia mayani pembeni. Yo peke nabeba 10%. Mnofu inabeba nayo 10%. Banakwambia mbegu ya avocat nabeba 80%. Bake mu 100%, mbegu yo peke nabeba 80%. Sasa sie tunakula mnofu yo peke, mayani na mbegu tunatupia mbuzi na kula. Ni kusema nini? Maanake sie tunakula 10%, tunapatia mbuzi 90%. Sijue tutakuwa tumekula nini. Ndio maana banasema ikuwe frais et entier, yote itafune. Na légume vile vile, maanake kama utapiga lenga lenga utaitosha kushamba, banaongola na ile mizizi yote, watafika kunyumba basafishe tu, basukule ile mizizi mumaji, basafishe, basikatekate zeko batatupa vyote, wapige ukule na umeze. Ndio solution ya OMS hii, njo remède natupatia tufanye. Eske kweli tutaweza? Tunaweza weza fruit comme ananas uipekenye na mayani yote utakufa, lakini njo remède, njo solution wanatupatia ile ni OMS. Solution sasa ya kampuni yenyewe niko nakwambia NN and Market inaleta solution gani kwa ile maproblème? Nifate sasa, usikie sasa solution yenyewe iko. We mwenyewe ulishateseka, unakosa kama ufanye nini. Solution sasa ya kampuni njo hii NN and Market inaleta solution mu phase mbili. Phase ya kwanza kampuni inafanya ce qu'on appelle détoxination, détoxiner, c'est-à-dire kampuni inacalculer kama tulishaka kuwa na mashida mingi kumwili kupitia ile mifano zote, ile manjia zote ile nimestaja zenye tunapata ndani magonjwa. Mili ilishaka kuwa toxine, magonjwa zishaka yala mumili yetu.
De façon que inaconsidérer kama siye ni saa vile mtu inatuconsidérer mwili yetu inakuwa kama vile unaweza maliza mwezi mzima hauya nawa, mwezi mzima hauya na uko na uchafu tele, kisha unauza mafuta ya $100, mafuta ya $100. Eske ukapakala ile mafuta, eske mwili yako itaonekana kama ulipakala mafuta? Jibu ni hapana. Ndio maana lazima bakusukule kwanza mwili, basukule mwili itakate, ndipo upakae mafuta, mafuta itabana kumwili. Ndio ile detoxination. Kampuni NN iko na dawa za kudetoxine, manake itasukula. Kwa dawa watakupatia itasukula tangu kumdomo hapa mpaka kwa anisi, itasukula mishipa yote, itasukula mamwale mule ndani, itasukula unakuwa safi. Dawa ya kusukula utumbutumbu, batasukula ile maproblème zote likunyami makargasoke machakula bunga yenyewe saka kumule sijue nini, ifo usukuliwe kwanza. Unasukuliwa mwili yote nakuwa tayari, kisha kuwa tayari, kisha na phase ya pili itakuwa phase ya kupatia sasa dawa ya kukutunza. Sasa tous les produits sont là, dawa ya kutunza kila magonjwa iko tayari. Ndio solution yenye kampuni ayo inaleta, na kila mtu mwenye kona afika ku maison ku kampuni yetu akiwa mgonjwa hatarudia msiku mbili tatu, atasimama anashuhudia. Ndio maana ile ni kampuni yenye imesaidia watu wa mingi. Nilikuwa nisema vile mbele, na pengine wakati niko naongea, sababu niko naongea mie saa vile mwanamemba wa kampuni hautaelewa, lakini ukifika we peke kama vile mgonjwa utapata témoignage, wewe peke utashuhudia. Merci beaucoup. Tunapunguza kwanza kupea kuhusu pea afya tunapunguza kadogo, lakini nikwambie tu kwamba hii ni mabriefing yenyewe niko naongea, siwezi weza kudétailler vyote mara moja kwa video hii. Video ni video ya kukuprésenter kwanza kampuni, kampuni inafanya kazi gani, lakini kadiri utaendelea kufata video zetu kwenye chaîne Afya ni Utajiri, tutaendelea kufasiria, kukuelewesha même tutafanya mademonstration ya puissance ya nguvu yenye dawa za kampuni ziko nazo, de façon que wakati unatumia zile dawa wewe peke unashuhudia. Au fur et à mesure tutaendelea kuwa tunafasiria kila dawa inafanya kazi gani na nguvu yake, na au besoin tuna démontrer hapa kwenye chaîne, unaona we peke. De façon que ninakualika basi kama unakuwa intéressé kusudi ujue zaidi, numéro yangu ya WhatsApp iko hapa, numéro yangu ya WhatsApp ile pale, unaweza ni contacter à tout moment, hata kwa appel normal, kwa appel direct unaweza nipata, kwa appel ya WhatsApp connexion unaweza nipata bila shida. Numéro ndio hii hapa, utanipata bila shida, unicontacte, utaniita, tutaongea, utaniambia na kuadresse kisi tutaonana na kuongoza polepole. Kama wewe ni mgonjwa, utafika mahali kwenye utapata matibabu na utashuhudia we mmoja kupitia hii kampuni NN and Market. Na sasa tunatapita kupoint ya pili ambayo ni point ya biashara. Nilisema kampuni inasaidia njia mbili, njia ya afya na njia ya biashara. Biashara ni kusema nini? Sasa tunasikia biashara, tunasikia commerce, tunasikia déjà économie, tunasikia pesa. Kampuni NN and Market inasaidia watu mingi, pia imefanya watu mingi kuwa matajiri. Leo kuko ba patron, kuko batajiri kubwa au niveau national, au niveau international kupitia hii kampuni. Kampuni kwa ngambo ya biashara inatumika namna gani? Kampuni inakwambia we mwenyewe unapenda, kama unapenda tumika na kampuni na wewe bénéficier kwa ile kazi ya kampuni. Désormais ulikuwa chômeur, uanze kuwa déjà engagé ku niveau même international. Inakuita ukifata kwanza formation, na kusudi ufate formation il faut ukuwe na mtu mwenye alikualika. Njo kwa maana Ile même numéro yenyewe unaona hapa, kama unapenda unakuwa intéressé de façon que unaweza tumika na sie na entreprise na kampuni, unapaswa ni contacter kwa hii WhatsApp. Mie mina kuongoza gisi utakia fuata formation ku bureau kabambi yetu hapa mjini Goma, na une fois umefuata formation, batakujuza, batakufunza namna gisi unapaswa tumika nabo, namna gisi utatumika nabo, paske munjia ya biashara hii kampuni haipendi tumike yo peke njo ingie ku média yanze tangaza o tunafanya kazi fulani, gisi zingine makampuni za afya zinafanya wala zingine makampuni mbalimbali. Banataka kukuwe un facilitateur, un facilitateur. Mimi najua hapa tuko na wacommissionnaire ba mingi, tunataka wacommissionnaire mwenye atafaciliter entre mgonjwa na société. Wewe utakuwa katikati entre mgonjwa na société. Wakati unakuwa katikati ya mgonjwa na société, wewe ndio utaleta mgonjwa, na wakati unaleta mgonjwa haitakuwa sawa tunataka mgonjwa kuingine vituo ya afya banamtunza, après kumtunza unarudia na mgonjwa wako amepona na visu vinaishia pale. Hapana. Wakati kampuni inakureconnaître wewe umekuwa intermédiaire, umekuwa facilitateur entre mgonjwa mwenye balitunza na société yenyewe, wewe unakuwa rémunéré, il faut ukuwe récompensé. Na njo vile wakati yenyewe après formation batakupatia, utasigner contrat, na ile contrat inakuwa contrat international gisi nishasema, utapata ID banaita numéro yenye utakuwa unapaswa pokelea yako pesa zako. Ile ID utaipewa na kampuni après we kuamua que unaanza tumika nao, unaanza tumika na kampuni. Ile ID njo utatumikia yako fasi kote mudunia kwenye entreprise inaonekana. Ile ID yako utaenda unatumika fasi yote, hakuna mwenye atakusimamisha aseme hauna droit ya kutumika, na kokote kwenye utatumikia utaretirer pesa zako. Na nimesema kama utakuwa rémunéré, na utakuwa rémunéré namna gani? Mu formation njo utapata gisi ya kuelewa utakuwa rémunéré namna gani. Lakini pia acha nikwambie kama namna kampuni inatumika, wakati mwingine unaogopa que utatumika we peke, inafanya travail en équipe. Wewe sio natumika, mie mimi na bénéficier, mie sasa mimi natumika, wewe na bénéficier. Kama mimi nimekuwa mbele kwa kampuni, nimekuwa mbele kwa kampuni mbele wewe ukuye, kusudi niganye, lazima ni tusaidiane mimi na wewe, na wewe kusudi ni uganye, lazima tusaidiane, usaidiane na mie. Hii kampuni inakosa kampuni ya kutosha ile ubaguzi, ile kusema no même na adui yako. Wakati unakuwa kwa kampuni utakuwa na besoin yake kusudi évoluer. Unaona kama ile itasaidia sana, ni kampuni yenyewe inaleta même la réconciliation. Ndio vile mimi nasema, ndio vile kwa kifupi, ndio vile natumika kubiashara. Kubiashara kuko matière mingi sana, kuko matière mingi sana na ya muhimu yenye unahitajika kujua, kuelewa kwanza mbele uanze tumika. Njo kwa maana mimi nakwambia numéro yenye mimi natia hapa, unapaswa icontacter, unanicontacter, mimi nakuongoza ende ende gisi utaenda fuata mafunzo. Na kitu kingine nikwambie, kampuni kazi nakupatia kazi yenye iko pale haiko kazi yenye iko réservée oh les candidatures féminines, oh watu balisomaka ma master fulani, condition fulani. Hapana, kazi yenye iko pale ni kazi yenye iko destinée kwa kila mtu, uwe ulisomaka uwe haukusomaka, mais unajua ongea, utaongea mulugha tu yetu ya hapa, lugha ya hapa ya kuelewesha mtu. Ile lugha yenye inatuconnecter sie wote ni lugha ya Kiswahili, ndio yenye utaenda ongea ndani. Nani mwenye hajua ongea Swahili? We mwenyewe unajua ongea Swahili, kuya uingie kumezo upate formation, uanze kazi na chômage iishe. Hii niko nakwambia njo kweli. Kwa kifupi, njo vile travail njo yenyewe naweza kwambia kuhusu travail. Asante sana ndugu mpendelevu wa chaîne yetu Afya ni Utajiri. Tunakuchunga mu video zetu zitakazofuata, tunakuchunga sana ili uelewe zaidi namna kampuni inavyotumika.
Ngambo ya afya, sababu ngambo ya afya tutaleta madémonstration mbalimbali, tutafanya madémonstration mbalimbali za madawa zenye kampuni iko nayo kusudi elewe combien de fois namna gisi dawa za kampuni ziko na nguvu, ziko na efficacité. Pia kungambo ya biashara tutakuonesha combien de fois kampuni na réserve plus de 15 chemins, donc kuko pe 15 zenye we mwenyewe unatumika na kampuni unapaswa gagner, na zile zote mu video za kufata tutakuonesha moja kwa moja ili upate kubénéficier pamoja na benye banapaswa bénéficier. Sans oublier que nikwambie que hii kazi ya kampuni tunaitumika en groupe, en équipe, de façon que usizani kama we mmoja ndio utatumika, pana utatumika en équipe de façon que uko kabisa na ile certitude que hawezi rudia nyuma, mubenye batagagner pia na wewe uko katikati yao, uko miongoni mwao. Merci beaucoup, à la prochaine.